Oh, you good. This is Rick Media na kila siku tunakuletea vitu ambavyo vina trend na wewe unatakiwa kuvijua kupitia e-trend ya Rick Media. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuwasogeza washikaji na kuambia mchongo wote huko huku, alafu tunapeana vile vyote ambavyo vinastahili kupeana. Anyways, jarida la People kutoka nchini Marekani limemtangaza mwanaume mwenye mvuto zaidi duniani kwa mwaka 2020 na credit zote zimemwendea muigizaji Michael B. Jordan kutoka nchini Marekani. Unafahamu kama Michael B. Jordan ni moja kati ya washikaji ambao wakitokea kwenye movie, basi hiyo movie itatazamwa na wadada wengi sana kwa sababu tu ya mvuto wake. Sasa People wameona isiwe kesi sana, acha tumpe crown ya kuwa ni moja kati ya wanaume ambao wana mvuto zaidi duniani kwa mwaka 2020. So, leo tutaangalia kwa uchache tu story ya Michael B. Jordan, alafu pia tutazungumzia kile alichokizungumzia mara baada ya kupewa heshima hiyo na jarida la People. By the way, mimi naitwa Serafina Jerry, niko na Ricky.
Yes, kikubwa zaidi kwenye e-trend leo bwana Serafina ametuletea topic fulani ambayo mimi sijaelewa. Mtu mwenye mvuto duniani, mwanaume, wanamjua mimi.
Hujaelewa nini? Sio mtu, mwanaume mwenye mvuto, sio mvuto tu, zaidi, mvuto zaidi duniani.
Ngoja, wananijua mimi.
They don't know you.
Wanamjua Ben vizuri.
Beni hapana. Hapana.
Au wanamjua Director Mo.
Nimegoma. I don't know, lakini wana vitu vyao ambavyo huwa wanaangalia nafikiri.
Hebu kwanza tuache kidogo bwana, mtu mwenye mvuto duniani ni mvuto kwa mpenzi wake. Kubwa zaidi ni wajuze tu kwamba Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 16. Kama haujaipata bado hii simu unakosa vitu vingi sana, kwa sababu Tecno wameleta simu moja ambayo ni bomba yenye quality, picha, kamera nzuri, storage ya kutosha. Yaani Camon 16 ni full package.
Hiyo kamera yake inaweza ikakusaidia kidogo People wakakutaja kama na wewe ni mwanaume mwenye mvuto duniani.
Umeona? Yaani maana siku hizi amekuwa mambo kidigitali zaidi.
Kamera baba.
Hebu tuambie kidogo kuhusiana na hilo swala ambalo umelisema wewe la sijui eti mtu sijui mwenye mvuto duniani. Anaitwa nani huyo jamaa?
Michael B. Jordan. Haya bana, sasa Michael B. Jordan bana, imekuwa ni miaka 7 tangu amekaa chini na jarida la People na kupiga nao story.
Yes.
Nakumbuka kuna kipindi ambacho aliachiaga filamu yake inaitwa Fruitvale Station, na ni filamu ambayo ilienda sana, na ukiangalia hii movie ni movie fulani ambayo story yake inahusiana na mauaji na nini, bonge moja la movie. Kama hujaicheki kaitazame sasa hivi. Sasa tangu miaka 7 nyuma ndo alikaa meza moja na jarida la People wakapiga story kuhusiana na performance yake kwenye hiyo movie. Wamekuja kukaa tena mwaka 2020, lakini kuja kukaa tena imekuwa ni baraka kwake kwa sababu wamekuja kukaa akiwa yeye ni mwanaume mwenye mvuto zaidi duniani kwa mwaka 2020.
Mimi nakataa,
Unakataa nini Liki?
siku zote alikuwa wapi? Kwa kigezo kipi?
Listen to me. Watu ni wabishi. Anyways, kila mtu atasema kivyake, lakini
Wewe haya, wewe kigezo kipi? Wewe unamwona ndo mwenye mvuto kote duniani? Wewe unavyosema wewe kwa upande wako.
big yes, of course yes.
Anampita ile shemeji yangu?
Wewe ana mvuto sana, yani sana, sio kidogo.
Sema anampita shemeji.
Sasa People wao wamempa hiyo heshima Michael B. Jordan. Of course People wana utaratibu huu, sio Michael B. Jordan peke yake, kwa sababu nikianza kukutajia list ya watu ambao wamewahi kukaa kwenye cover ya People na wakakaa kama wanaume wenye mvuto zaidi duniani ni wengi sana. Kuna wakina Idris Elba, kuna wakina David Beckham, kuna wakina Denzel Washington na wengine wengi sana. Kila mtu kwa mwaka tofauti. Wakina Bruno Mars, wengi, yani siwezi kuwamaliza, wakina The Rock, yani wako wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo kila mwaka huwa anatoka mtu mmoja. Lakini kwa mwaka 2020 umekuwa mwaka mzuri kwa Michael B.
Sema mimi sasa hivi nimeelewa.
Jordan.
Sawa. Kumbe mtu mwenye mvuto bana sio lazima awe handsome, eh? Hata mimi nikajua kwamba ndo bwana muonekano si nani, hamna kitu bana.
No, hatuzungumzi.
Kawaida sana, kawaida.
Alafu tunaposema
Wewe kuna watu kama kina Idris, kina Idris Sultani wewe.
Idris Elba,
Japokuwa
Sultani nini?
oh, mimi sasa ananisikia.
Okay, unajua ninachotaka kusema ni nini?
Okay, tuseme mtu kama nani? Kama nani huyu jamaa alikuwa na date na nani? Na Wema Sepetu. Nani huyu jamaa?
Na nijua yule nana sijui ndege mnana.
Kalisa. Umeona? Achana yule, hamna.
Eti ndege mnana lina yule anaitwa nani?
Kalisa.
Kalisa, mnamzungumzia Kalisa na muonekano, jamaa amekata mwili nini, kila kitu kwa pake, au kwa sababu ana hela nyingi
Hatuzungumzii uhandsome. Hatuzungumzii uhandsome. Ndio maana mara ya kwanza ninavyokuambia nilikuwa nimekwambia hivi, Michael B.
Si ndo mwenye mvuto?
Jordan ni mwanaume ambaye akiwa amesikika yuko kwenye movie fulani, basi hiyo movie itatazamwa sana na warembo. Kwa mtu ambaye amfahamu Michael B. Jordan, labda nimpe kidogo profile ya Michael B. Jordan.
Okay.
Huyu Michael B. Jordan yeye huwa wanamfananisha na Michael Jordan, wengine wanafikiriaga ni mtoto wa Michael Jordan.
Okay.
Michael Jordan ni mchezaji wa mpira wa kikapu, basketball, lakini huyu anaitwa Michael B.
Mpira. Yes.
Jordan. Pale katikati lazima uweke B ili yes.
Bakari bana wewe. Mbona utakuta mambo huwa mazito, ni Bakari anaitwa.
Yes, Noble Promise, Bakari. Huyu mpaka sasa hivi tunazungumza ana miaka yake 33, lakini ndo mwanaume mwenye mvuto zaidi duniani. Alizaliwa Februari 9 mwaka 1987, alizaliwa pale California, nchini Marekani. Lakini kwa sasa hivi sehemu ambayo anaishi Los Angeles.
Okay, jirani yangu pale nyuma pale.
Okay.
Okay.
Sikujua kabisa. Michael B. Jordan ana ndugu zake wawili, kwa maana ya dada yake wa kwanza anaitwa Jamila Jordan, alafu ana mdogo wake anaitwa Khalid Jordan.
Okay. Okay.
Yeye ndo kaka wa katikati, lakini huyu ni kipenzi cha mama yake.
Sasa umeona mambo yenyewe. Kipenzi cha mama.
Yani yes, si mtoto wa kiume wa kwanza.
Ne. Haya.
Ehe, kwa hiyo ni kipenzi cha mamake. Ana wazazi wake wote wawili.
Okay.
Mr. Jordan, sasa yule ni Senior Jordan.
Okay.
Ehe, babake pia anaitwa hivyo hivyo.
Jordan.
Yes, ila yeye ni senior afu huyu junior. Lakini Michael B. Jordan ni mmoja kati ya watu ambao si, yani wanafahamika sana, lakini watu hawafahamu kama wanamfahamu. Nikisema hivyo unanielewa?
Anafahamika sana.
Lakini watu hawafahamu kama wanamfahamu.
Okay.
Mwingine ukimwambia Killmonger ndo anamjua. Yaani ukimwambia wewe unamjua mshikaji yule Killmonger kwenye movie ya Black Panther.
Okay.
Unamjua yule mshikaji amefariki dunia juzi kati hapo.
Yes, yes.
Yule ni mshikaji ambaye amecheza kama King kwenye movie ya Black Panther. Alafu huyu ndo amecheza kama Killmonger, yule mshikaji ambaye anakuja kutaka ufalme, kwamba na yeye ni mzaliwa wa pale, yani asili yake ni ya pale.
Okay. Okay.
So kwa watu ambao wameiona filamu ya Black Panther watakuwa wananielewa vizuri. Huyu ni mshikaji ambaye ana rasta, alafu kama ana mitatu ya Kiafrika fulani hivi. So huyu ndo mtu ambaye tunamzungumzia, lakini ni mshikaji ambaye ame act movie fulani ya boxing inaitwa Creed, ambayo ina ya kwanza na ya pili, na kule kwenye Creed ameigiza na Rambo.
Okay. Okay.
Rambo si unamfahamu?
Yes, yes.
Yes, yuko mle kama trainer wake. So huyu ni mshikaji ambaye watu wanamfuatilia ila hawajui.
Okay, hapo nimeweza kumjua sasa.
Umeanza kumjua jua. Na ameanza kuwa active kwenye game ni mwaka 1999. Ulikuwa unazaliwa, Eric? I'm just kidding.
99. Sijuzi tu hapo, mtoto mdogo tu.
So ameanza kuwa kwenye game, sio amezaliwa. Ameanza kuigiza sasa mwaka huo 1999. So sitaki kumzungumzia sana, ila nataka uelewe huyu ndio mwanaume mwenye mvuto zaidi duniani kwa mwaka 2020. Umenielewa? Sasa kama unabishana na People, uniambie tu kama unabishana nao.
Mi kiufupi ni kwamba unajua bwana, wazungu wana mambo mengi sana sometimes. Ila as long as wao wamesema basi sawa, ngoja tuweke kama ilivyo. Kikubwa si jukumu letu ni kuwasogezea wana Rick Media waweze kupata info.
Okay, lakini wakati amekaa mezani sasa na People wanajadili kwamba, I mean, wanajadili kama yeye ni mwanaume mwenye mvuto zaidi kwa mwaka 2020 duniani. Alichokisema ni kwamba back in those days, unajua hii ni heshima ambayo huwa wanapewa watu tofauti tofauti, miaka tofauti tofauti, kama nilivyokutajia watu wengine waliwahi kupewa.
Yes.
Sasa Michael, washikaji zake, crew yake, maagent na nini, wakawa wanamwambia yani hakuna siku ambayo wewe utakuja kutajwa kama wewe ni mwanaume mwenye mvuto zaidi duniani. So baada ya kuambiwa hivyo akasema naamini hii inaenda kubadilisha, lakini pia kutakuwa na utani mwingi sana mara baada ya mimi kutangazwa kuwa mwanaume mwenye mvuto zaidi duniani. Lakini pia amekiri,
Au kanunua tuzo.
yani no, haiwezekani. Ana mvuto yani, ana mvuto.
Mbona unakazania sana wewe?
Sio crush wangu ila ana mvuto.
Hebu tuambie wana Rick Media pia nao washushe comment zao. Huyu jamaa ana mvuto au ndio huyu bidada anampamba hapa?
Mimi simpambi, according to People, huyu ndo mwanaume mwenye mvuto zaidi duniani kwa mwaka 2020, yes.
Okay.
Na yeye alivyosema akasema mama yake, auntie yake, bibi yake ambaye sasa hivi ni marehemu, walikuwa wanamwambia hivyo kama yeye ni mwanaume mwenye mvuto, Na nini. So anachoamini ni kwamba mama yake atafurahi sana kusikia kijana wake ametangazwa hivyo. Lakini pia ameposti hii cover ya People, jarida la People Instagram, na akaweka maneno kwamba bibi yake huko atakuwa kafurahi na nini, na kuna baadhi ya watu maarufu ambao wameachia comments zao pale kwenye hiyo post. Mmoja kati ya watu ambao wamecomment ni rapper Megan Thee Stallion, na yeye akasema sawa, mwanaume mwenye mvuto zaidi duniani. Alafu kuna mtu kama Jamie Foxx ambaye huyu ameigiza naye kwenye movie ya Just Mercy ya 2019, naye akasema ni sawa kabisa kwamba huyu ana mvuto zaidi duniani. Lakini pia Lupita Nyong'o ambaye yuko kwenye Black Panther pia naye pia ameonyesha kukubaliana na People kwamba huyu ni mwanaume mwenye mvuto zaidi duniani. So what's up, Ricky?
Yes, kikubwa zaidi endelea kutufuatilia Rick Media. Pengine kesho unaweza kutajwa wewe kama mwanaume mwenye mvuto zaidi duniani au mwanamke mwenye mvuto zaidi duniani.
Jesus Christ.
Kikubwa zaidi endelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media kwa kusubscribe YouTube channel ya Rick Media, lakini pia usiache kutembelea bana kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter.
It's weird, baby.
Tunapatikana kama Rick Media TZ. Nilikuwa na Serafina.
Jerry.
Hey, Serafina Jerry kama Jerry. We Jerry bana we.
Mimi naitwa Sarafina Jerry.
Till next time.